Mchakato wa uchaguzi hatutakubali kuona kwamba kuna dalili viashiria vya fujo, sheria vya kuleta matatizo katika uchaguzi, tusubiri vikamilike halafu tuseme kwamba sasa ndio tunafanya kazi professionally. Kwa hiyo tunalo jukumu la kuzuia machafuko, tunalo jukumu la kudumisha amani na utulivu, tunalo jukumu la kisheria la kuwakamata watuhumiwa, lakini kuwafikisha mbele ya vyombo vya sheria. Nini wajibu wa jeshi la polisi uchaguzi kwa ujumla wake? Wajibu wetu ni huo huo mmoja mkubwa, peace and tranquility, amani na utulivu ndio jukumu letu kubwa. Namna gani? Kwa kufuatilia. Namna gani? Kwa kubaini. Namna gani? Kwa kuziangalia dalili. Namna gani? Kwa kuzuia. Kwa hiyo jeshi la polisi litaendelea kutekeleza majukumu yake, heshimu haki za binadamu za kiraia na kila raia, na huo wajibu tunaujua vizuri, tutatekeleza kwa weledi wa hali ya juu, kwa sababu tunajua vyama vyote hivi Tanzania, wote hawa ni Watanzania, wanatofautiana katika mitizamo, wanatofautiana katika sera, lakini wakivunja sheria, sisi tutasimamia sheria kuhakikisha kwamba mchakato unakwenda vizuri na kufika pale ulipotarajiwa kwa mujibu wa katiba. Polisi tutaendelea kuwa tayari kushughulikia tatizo lolote la haraka ambalo litaweza. Tutahakikisha kwamba wapiga kura wanapiga kura kwa uhuru, bila vikwazo, bila kubaguliwa, bila kutukanwa, kushambuliwa au kunyanyaswa. Tutahakikisha watu wote, jinsia zote, wenye haki za kisheria za kutekeleza jukumu hili la kisheria wanatekeleza bila hofu au bila woga. Tutahakikisha kuwa hakuna mtu anatishwa wala kubughudhiwa wakati wa kupiga kura, kwamba wapiga kura wanaingia na kutoka kwa uhuru katika kituo cha kupigia kura. Lakini pia polisi tutasaidia na kushughulika na wajibu wa kisheria na taratibu watu watakaojaribu kuleta fujo, kwamba kunakuwa na usalama wa vifaa vya kupiga kura, lakini pia wakati wa kuhesabu na wakati wa kusafirisha vifaa hivyo. Tutasindikiza masanduku yale. Kuna watu wanajifanya mahayawani kwamba wanaenda kuyateka. Kusema kweli, ukijaribu tutashughulika na wewe kwa mujibu wa sheria. Vifaa hivi haviibiwi wala haviharibiwi. Tutafanya kazi hii bila kubagua. Tutatenda kazi zetu kwa weledi wakati wa uchaguzi, wakati wa kabla uchaguzi, wakati wa kampeni, mikutano tutailinda. Kwa sababu muda umekwisha na nimeshapewa message hapa, tahakikisha kuwa mazingira yote ya uchaguzi unaotarajiwa kufanyika na umeshaanza, ziko stages pale, utakuwa wa huru, utakuwa wa haki, lakini utii wa sheria na kanuni zake za kiuchaguzi zinasimamiwa. Tutahakikisha ulinzi na usalama wa vifaa vyote vinakuwa viko salama, na tutahakikisha kuwa wapiga kura fanya mambo yao kwa mujibu wa sheria kama wanavyotakiwa. Makosa haya ambayo yanatarajiwa huwa yanajitokeza mara kadhaa ya kugushi, mikusanyiko isiyo halali, wakati mwingine mauaji, uchochezi, makosa ya kujeruhi, kuharibu mali na rushwa. Sisi ni wasimamizi wa sheria, tutafuatilia na tukukamata. Usiseme, usiwe na mtizamo, usifanye tukio ukasema sisi tuna sababu ya chama fulani. Chama chochote kitakachokiuka sheria, sisi ni wasimamizi wa sheria. Ninaamini hakuna chama kinachotaka kichafuke kwenye shughuli ya mchakato huu wa uchaguzi. Mwisho, sisi jeshi la polisi nchini, lakini hasa polisi kanda maalum ya uchaguzi tumekwisha uanza, kwa sababu uko kwenye stage kabla, wakati na baada. Kwa hiyo ile kabla sisi tulishaanza, na ndio maana watu wamechukua fomu, watu wamejiandikisha, watu wamefanya nini kama sheria ya uchaguzi inavyoelekeza, na tunawahakikishia kwamba Tasimamia kama polisi kama chombo cha usalama wa umma, endelea kutimiza majukumu yake kwa mujibu wa sheria na kitafanya kila linalowezekana kwa mujibu wa sheria kuona kuwa uchaguzi huu unamalizika kwa haki, amani na utulivu. Narudia, sisi jeshi la polisi na hasa polisi ambapo mimi natoka, tunawahakikishia kwamba uchaguzi huu utafanyika katika mazingira yaliyo salama, lakini masuala ya haki, masuala ya amani na utulivu yote tutayazingatia. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana kwa kunipa fursa ya kwanza, kwa sababu nina kazi nyingine nataka kuondoka. Niwashukuru wageni kutoka Kenya na wengine wote viongozi wangu ambao wameshatambulishwa na waheshimu sana. Nina hakika kwa jeshi hili la vyote hivi, sidhani kama yupo anayependa kufa, hata kama uko chama gani. Wote kwa kushirikiana, Tanzania itakuwa salama.